Wakisema ya kwamba gavana alifuta jamaa mwingine mahali walikuwa jana. Huyo jamaa gavana hakufuta yeye. Sisi kama assembly, sisi ndio tusimamisha yeye kazi, kwa sababu yeye alipewa kazi bure na alikuwa anaitisha hongo akitaka kuandika watu. Niseme ya kwamba kama kuna muwanga alifutwa ya kwanza, alifutwa na Emeritus Governor Oparanya. Yule muwanga ambaye alifutwa wa kwanza alikuwa anaitwa Paul Otoda kutoka wodi yangu kwa kule Harambee. Alikuwa amekosa nini? Muwanga wa pili kufutwa alikuwa anaitwa Suleiman Sumba kutoka Mumias. Alikuwa amekosa nini? Mimi wewe mwenyewe unasema propaganda, nimesema ile alikuwa amekosa. Sisi tuko na gavana miaka ngapi? 10. Miaka ngapi?
Mko hapa na wazee na vijana, mliamka mapema mkaenda mkapiga kura kuchagua kijana wenu. Mungu akawaongoza, hiyo uongozi ikatoka Butere ikakuja hapa Matungu. Hii bendera ya gavana inalala hapa Matungu. Lakini wakati mwingine sometimes mimi huwa nashangaa sana, na Father ametuambia hapa, wewe unalala tu mahali ukifikiria huyu ndugu yako atakufa saa ngapi, mimi nichukue bibi yake. Huyo mtu hapo na ungwana kweli? Kwa hivyo kuna watu wengine wameamka wanaanza kusema sasa hao wanataka kiti ya deputy governor, hawataki kiti ya governor. Watu kama hao tuwaambie aje? Washindwe, si ndio? Kwa hivyo mimi niwaombe watu wa Matungu, mshike mtoto wenu ambaye ni Gavana Barasa, mtembee na yeye kuhakikisha kwamba kwa miaka 10 au ametufanyia kazi.
Weshinga MCAs khwitsira mubunji ndi khulwokhubera khwemanga nende omukhulundu Gavana Fernandes Barasa. Ndenya inyano wishuda esye endi muwanga, lakini Barasa uno shindamusapotanga khukura ya gavana ta. Nesye ndenya ndibolole shinga enywe mwakhupira Barasa ikura khulwokhubera mwali nende imani naye. Ndikomba chenda khumutira omukhono emiaka 5 chinakhola ikasi bulayi, ili emiaka chindi chitsanga 5 khandi khumukalusyeyo Barasa yesi atsie emiaka 10 shinga omwana weButere Oparanya yesi atsie emiaka 10. No mwenyanga khufinye owefu Barasa unafwire mumarango. Bana befu ndenya.
Kura yomopira Gavana Barasa khandi mupira Mheshimiwa Boni. Namukhupire abandu ba Kakamega bopira MCA 60. MCA 60, MCA 10 betenga baborwa balekha nende Barasa bachie nende omundu undi yenyanga anule Barasa isala. Naye MCA 50 khusapotanga Barasa khuchendanga naye. Abaye khuleshe Barasa khutsie khumundu undi. Mama busuma bwa.
Nakhupira gavana asanti shinga mwali mumbakhanga inzu ya father nakamakho shindu. Khesayanga khutile gavana mukhono lukhutsa khumbakha ikanisa indi atsirire khukhonya. Lakini ndikhurerakho abakristo bemini betse balolekho mufuwo fino shinga lifwananga. By the way, you have challenged me. Indi mukristo mukatholiki munjalenjire. Nembole mbu khutsa nende gavana atsirire khuexpanda nakhonya tsikanisa tsefu tsa Catholic. Ne khandi omwana wefu ufwananga itai ya radio. Khunyala khumulekha kweli? Nekata abandu bakhola buli shindu shinga la father amurerekho mukhono khamalire. So khumusayire Nyasaye amwe tsikhabi atsire khuruka Kakamega County. Asanteni. Amera inangwa Francis Washika, Erulamias East.
Nefwe khulano fwesi khusabilekho gavana wefu Fernandes Barasa akhole ikasi ya bandu ba Kakamega bamwelesia. Simwamwelesia akhole ikasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu amuondolee wale maadui wote ambao wanapigana na yeye. Kuna wale mandugu zetu ambao hawaridhiki na kazi ya Gavana Fernandes Barasa, wale haja yao ni kutafuta vitu ambavyo zinaenda kwa tumbo zao, wala sio vitu za wananchi wa Kakamega. Na mimi nataka niwaombe, mtu akikuja hapa Matungu na vitina, vitimbi kwanza kwamba Fernandes Barasa hajafanya kazi, mumuulize omwana siye kulungwa na achenda tawe. Omwana yule anachenda kweli? Gavana wetu Emeritus alifanya kazi kwa miaka 10. So wale watu ambao wanataka kulinganisha Mheshimiwa Fernandes Barasa kwa miaka 2 ambayo amemaliza, wanasema kazi hafanyi, huwezi linganisha miaka 10 na miaka 2. Hiyo miaka inatoshana kweli? Sisi wote tusupport Fernandes Barasa kama gavana wetu, afanye kazi. Ikifika 2027 tumrudishe
Tulifanya kazi, si kuona tabia zinazoendelea za kuhepa gavana mahali MCA wanasimama wanaongea kwa gavana. Nimehuzunishwa na hizo kitu kabisa. Na nyinyi kama watu wa Mumias, nawaomba, gavana anatoka kwenu. Mliwahi ona muhula ule tulikuwa wakitukania gavana Oparanya kwao? Mliona? Kwa nini nyinyi mnakubali mtu anatoka Lugari anakuja kuongea kwa gavana wetu? Si mlichagua gavana ama alijileta? Mlimchagua. Mbona msiwe wakali? Mtu akiongea maneno kwa gavana una yuko kama mlio. Sisi ndio tulizaa gavana, mnasikia? Kwa matanga mtu hawezi kuja kusema makosa ya gavana. Sisi MCAs tuna uwezo wa kuita kikao, tukae na gavana, tuseme tunataka hivi, tunataka hivi, si ni ukweli? Mtu anakuja kwa matanga kusema gavana ni mbaya, mumwambie ashindwe, na huyo ana roho ya shetani ndani yake. Hapo.
Mimi ni MCA na nina ujumbe moja tu. Nataka kuuliza mama simtukani, ninamuuliza amefanya kazi ya mama kaunti miaka ngapi? 7. Na kila mwaka alikuwa akipata 140 milioni. Kwa miaka 7 ni bilioni 1.5. Amefanyia nini wakina mama? Hakuna mniambie nindenye boleba mama muhuro bulayi kulakusia ikaunti yefu shichira yomubili ta. Abandu bakobongo bakole shina bawulire. Kata sinyala khuba gavana. Mimi ni mjane, ninaweza fanya kitu yoyote na mtu yoyote nipate kiti, lakini heshima ile nimepatia mwili ya tunajua akili, mwili ya mwanamke ni hekalu ya nani? Ya Bwana. Tusitumie mwili yetu vibaya. Abawanga kulakusia obwami shichira omubili tawe. Na ninyi.
Mwenzangu amesema ya kwamba tusitumie mwili kupata kiti, si ni ukweli? Lakini tusitumie mwili kupata kitu ili kupiganisha wenzetu. Gavana.
Gavana hajatubagua. Mimi ni mtu wa Kenya Kwanza, anatembea na sisi na mimi namsupport. Ningependa kusema kila kiongozi ambaye ako kwa kiti ajiheshimu, akuwe mama county, akuwe senator, akuwe MCA, tuheshimiane, kila mtu afanye kazi yake. Tupatie gavana nafasi afanye kazi yake. Mtapatia gavana tano tena? Mtampatia? Mungu.
Najua ya kwamba viongozi wanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Si ni Nyasaye uchakulanga viongozi okhuburira mwinywe ta. Na wakati tumepata viongozi ni lazima tuheshimiane, tuwapee wafanye kazi. Wakati His Excellency Governor wetu alikaa chini akasema, ndio mimi nilikuwa naunga Raila Amolo Odinga mkono, lakini sasa president wangu ni Ruto, nifanye na yeye kazi. Kuna watu walianza kutembea hapa wakasema ya kwamba Fernandes Barasa amekosa kufanya kazi na Ruto. Wakaongea mambo mingi sana, wakakuja kudanganya watu wetu. Sasa wamekaa chini, wameungana huko juu. Mnaona sasa Raila anaenda AU na anasapotiwa na Ruto, si mmeona? Sasa wamekuja, sasa tuko kwa nyumba moja. Wamekuja tena wameona tena Fernandes Barasa hako hapa hapa. Wameingia, wameanza kumpiga vita, ati sasa tena atoke huko kwa serikali ili kuleta maendeleo, atoke nje. Sasa mimi najiuliza, shida ni Fernandes Barasa ama shida ilikuwa kufanya kazi na Ruto? Kwa sababu hata wao wameanza kufanya kazi na Ruto. Hiyo ndio swali kubwa. Sasa wanakaa wanadanganyana, wanasema tumechoka na kiti ya ugavana. Kama nyinyi watu wa Matungu, ati mmechoka na kiti ya ugavana, ati sasa muachane nayo muende kiti ya deputy governor. Wanaongelea huko Shibale na kwa matanga. Kweli watu wa Matungu, mnaweza acha ugavana muende udeputy? Katanova, tunataka tuwaambie tuko tayari tulinde hii uongozi, tufanye kazi na His Excellency the Governor, na hatuko tayari kusubstitute hii kiti kupata udeputy governor. Sisi tunataka ugavana miaka 10, na tunajua baada ya miaka 10 His Excellency the Governor ni mtu amesoma na ako tayari kufanyia watu kazi, ataenda kule juu. Asante.
Jana nimeaibika sana, vijana wetu kutoka hapa Mumias West wako mbele, ndio wanapiga gavana vita.
Mimi kama kiongozi kutoka Mumias nataka kusema ya kwamba kuanzia leo, ikiwa mtu atapatikana katika maeneo yetu anataka kupigana na Barasa, hiyo sisi hatutakubali, si ndio? Kwa sababu nafaa ukae karibu na uongozi ndio upate maendeleo. Mimi binafsi kama mtu wa Mumias West naweza sema ya kwamba gavana ametuletea pale factory ya mbolea. Gavana Barasa ametuletea lami ya kutoka Bomani kwenda Indangalasia, na hiyo ndio maendeleo ambayo inafanya mimi nashikana na yeye, na sitakubali mtu acheze na uongozi. Hauwezi hata kiti cha ugavana ati unataka tena mpeane deputy governor, maana hapa unabwene kweli.
Mimi kwanza ni kumshukuru gavana kupata nafasi kukuja kusali na sisi katika wodi yetu ya Namamali St. Charles Lung'anyiro. Jambo la kwanza gavana, nataka niseme hivi ya kwamba hawa watu wetu wa Lung'anyiro na Namamali kwa ujumla walikupatia kura na bado wako na imani na wewe, si ndio hivyo? Sisi bado tuko na imani na tutaendelea kuwa na imani na wewe, na hatutajificha kuendelea kukuwa pamoja na wewe ili hali tuweze kupata maendeleo watu wengine wanapata. Ile kitu ambayo mimi najua ni kwamba maendeleo inakuja, lakini iko polepole, na tukubali. Father amesema hapa ya kwamba hauwezi ukafanya mambo yote kwa wakati mmoja. Na Father, pole, umenishtaki mbele ya mkubwa, lakini tena umenisaidia, umefikisha ile